Wanabunge wenzangu, na naona gari iko sawa na lazima Ruto aende nyumbani. Nasema hivi, ndugu yangu, Ruto aende nyumbani. Aki huyu jamaa aende nyumbani. Na selection sahi wanatuuliza tutasimamisha nani kama president? Ndugu yangu, eni uangalie lineup ya Brazil after close the World Cup against France Paris finally. Eni uangalie coach yao Lucio Filippo alifanya nini election ya wakifanya selection wakienda World Cup ya 2002 Japan Korea. Eni uangalie aliacha Romario akachukua Ronaldinho. Mpaka Brazil zo wote walicomplain, lakini yeye kama coach alisema najua the reason why alichukua Ronaldinho. Wacha waingie na German finali. Wacha waingie na England quarters. Walifanyia England nini? Huyo Ronaldinho ndiye alipiga bao. Ndiye nasema hata saa hii hiyo record walimake 202 wajawahi vunja. Hiyo record Neymar alivunja ya Romario. Alivunja ya the late Pele. Haki ya Mungu tunaenda kuvunja record ya Ruto kwenda one term. Wanasema hapa Kenya mtu hajawahi enda one term. Haki ya Mungu Ruto ndiye anaenda one term. Wakenya sisi tunapiga kura na sisi ndio tumekukataa. Hata uende wapi, Gladys Wanga apige tu nduru. Wacha huyo mama apige nduru. One term ama si one term? Harambee!
One one.
Harambee! Nikiproceed nani Jasuba alafu uingie. Sikudanganyi. Akina Gladys Wanga ni mama, wacha kule pesa. Hata Jaluo akipata mahali anakula pesa. Tumeshakaa nje sana, wacha wakule. Ukila basi kweli. Kitu Jaluo amekula pia ijapotea. Lakini wakule wakijua Ruto ni one term.
One term.
Hata Kisumu ni one term. Nataka kumwambia Ruto hivi. Ruto wanasema kiongozi anachaguliwa na nani?
Wanasemanga na Mungu.
Na wanasema hivi, kiongozi anachaguliwa na Mungu. Kweli ama sio kweli?
Kweli.
Na wanasema kiongozi anachaguliwa na nani? Na Mungu. Lakini kuna wengine wanapewa kama punishment.
Saul.
Kama Sauli alipewa kama punishment. Hata huyo Ruto ndiye Sauli tumebaki naye hapa dunia.
Kabisa.
Na Ruto tunaomba Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni, tumeteseka ya kutosha hapa Kenya.
Chukua huyu mtu.
Tumevumilia na Ruto kutoka 2022 mpaka 2026.
Mwone
Msafirishe.
Mungu tusijasema umchukue, lakini kutungetufanyia aende nyumbani.
aende kabisa.
Ule tusapea punishment ya kutosha Mungu. Hii msalaba tumebeba. Ona vile huyu ndugu yangu amebeba msalaba ya Ruto. Huyu amebeba msalaba. Jasuba amebeba msalaba hapa. Ama mimi pia nimechoka. Na imeandikwa tena kwa Biblia. Wale wote wako na mzigo na umeona hiyo mzigo imeshinda kubeba, enda mbele ya Mungu na utarelax hapo. Sisi kama Wakenya, mizigo ya Ruto ni kubwa. Mungu, wacha tu relax 2027 akienda kwao. Asemeni amen. Amen. Amen ama si amen? Aende ama asiende? Niongea mingi lakini hata mbinguni imejua anaenda wapi.
Ya mwisho waambie Machakos ni lini?
Kwanza before I proceed, watu wetu walinda wananchi, kilio imefika Jacaranda na sisi tunalia. Watu wa viongozi walinda wananchi, Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Osotsi, hao watu wananiua, na hata mimi siwezi beba hao watu wote, na nyinyi pia. Sisi tunapigania nyinyi hata kuliko wale wengine. Mimi kama Kidi Songa Songa, Jasuba, Oria Tibim, Yesu Lawyer, wanapigania nyinyi hata kuliko hata ma MPs wengine pale. Kusema tu kweli, tunapigania one time hata kuliko ma MPs wengine naona hapo kwa linda wananchi. Unapata kama MP hata nikikaa chini kama vile Songa Songa, unaangalia vile kitu MP anasema, hata hana point, lakini anapewa dakika 5, dakika 10, anarudia tu maneno. Lakini mimi kama Songa Songa nalia tu, nipewe hata dakika kama moja tu hivi, unasikia ingia dakika moja, sekundi 2, hadi unasema jina yako na mahali unatoka. Hiyo kitu ishe na leo hii. Sikudanganyi, unaona ma MPs wengi hapa kwa parliament. Hao watu tumeshinda hao ma MPs. Hata kuna vile hata waongeangi, ikwe Kizungu ngumu, ikwe Kiswahili ngumu, ikwe lugha ya mama, hata pewe mic hivi. Mic amepewa mbele ya citizen hivi. Lakini kitu anasema atasema nyanya.
Sikudanganyia watu, tunatembea na watu. Mahali imefika mpaka tumwambie watu kweli, because tunaumia kama hao watu, tunafuata hao watu. Mimi nikirudi hapa, watu wa Jacaranda wananiuliza, "Songa, umeenda all the way from Nairobi to Kakamega, uliongea? Ati kazi yako ni kulipa gari uende hapo upige picha na urudi?" Hapana, mimi kazi yangu si kupiga picha. Mimi nataka kuongea, Wakenya pia wasikie watu wa Jacaranda wanasema ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kuna bunge ingine kubwa kuliko Jacaranda? It means masaa nimetoka hapa na Jasuba na one time. Nikienda huko na represent watu wa Jacaranda. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hata hapa Jacaranda vile sasa watu wanasema one term. Na sisi ndio tunashikwa. Na sisi tuende maandamano. Eh? Hao watu wa Jacaranda wakiona Jasuba anaongea, wako proud. Mimi nikiongea, wako proud. Oria akiongea, wako proud. Lakini unapata kama MP hati anakutolea macho na uko na yeye kwa podium. Narudi tu chini nasema wacha basi apewe nafasi aongee. Akipewa nafasi aongee, unasikia anasema tu Ruto one term na narudi analala anakaa chini. Na mimi niko na point zingine nataka niongee. Hawezi hata mwambia vijana chukueni kura. Na ukishachukua kura, na sisi kama Linda Wananchi tukichukua president tutafanya nini na nini na nini so that uchumi ya Kenya is kuimprove. Ken Songa Songa niko na wisdom kuliko watu wengi pale. Sikudanganyi. Na niko na hakika na hao watu, niko sure na wale watu. Nikipewa mic huku na nipewe huku, wachache ninaogopa. Mtu kama Sifuna hapo, Babu Owino, James Orengo, kina Osotsi. Lakini wale wengine akina Kibagendi yuko sawa ndugu yangu, just keep it up. Tunapatana Machakos. Nikimalizia,